A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu hamdan kathira tayyiba mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna yarda wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, ikhwatu fikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, shukurani njema zote anastahiki Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye ametujalia sisi kuwa ni viumbe tuitwa binadamu, viumbe ambao ametutukuza kuliko viumbe wengine. Lakini cha msingi kikubwa, mtu afahamu thamani yake ya kule kutukuzwa na Allah tabaraka wa taala, asiishii tu kwenye hizi kheri ambazo ananeemeka nazo, ikawa hakumbuki kumkumbuka yule ambaye aliyemuumba. Ndugu yangu, unafanya kipindi hiki hapa Kitama TV biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo hii tutazungumzia kwa kumwelekeza mwanadamu ya kwamba, mwanadamu, kumbuka kwa kuyafahamu mapito yako, huenda ukapata hofu na kumwelekea Mola wako subhanahu wa ta'ala kiibada na kwa utii wa yote ambayo yeye amekuamrisha. Ndugu zangu, sisi wanadamu tumeonekana ni viumbe madhaifu, viburi, ambao hatuna mwelekeo kabisa kukumbuka neema za Allah tabaraka wa taala, na hatuna shukurani kabisa kabisa. Na hii inatokana na nini? Ni kwa sababu ya watu kuacha misingi ya maelekezo ya Allah tabaraka wa taala alowataka wakumbuke kumkumbuka yeye na watafakari vile ambavyo Allah ameviumba ili wapate mazingatio waweze kumtumikia Mola wao subhanahu wa taala. Ndugu yangu, unapita kipindi hiki hapa Kitama TV, tuanze na aya tukufu isemayo: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhal insanu ma gharraka birabbikal karim, ewe mtu, ewe mwanadamu, ni kitu gani kinachokughuri? Ni jambo gani au kitu gani kinachokudanganya ukaacha kumshughulikia Mola wako kwa amri zake ambazo yeye amekulazimisha uzitumikie, ikawa upo kivyako tu unajipopoa katika ardhi ya Allah? Kitu gani kinachokudanganya juu ya huyo Mola wako mtukufu ukakosa kumtumikia? Allah anashangaa, anakuuliza mwanadamu, hivi je, hujui kitu gani? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, hivi hujui kwamba yeye Allah ndiye aliyekuumba, yeye ndiye aliyekuumba wewe mtu akakuweka sawasawa, faadalaka, na akakunyoshea mambo yako yote yakakaa katika levu ambayo wewe unaiona ina manufaa kwako. Si hilo tu, Allah anakushangaa na kukumbusha kwa nini unazidi kuwa muovu, hukubali amri zake. Fi ayi suratin ma shaa rakabaka, hivi hakuwa Allah ndiye aliyokupa hiyo sura uliokuwa nayo? Katika sura aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala amekujenga, na hilo hulikubali. Kalla bal tukadhibuna bidini, si hivyo bali mwanadamu yupo kwenda mbio kumkadhibisha Mola wake kwa kuto yafanya yale ambayo amemuamrisha. Lakini pamoja na hao naye yafanya, tambua ewe mwanadamu, wa inna alaikum alhafidhina, nyinyi wanadamu, kila mtu katika nyinyi mna mwenye kuhifadhi amali zenu. Nyinyi wanadamu, kila mmoja afahamu kwamba kwa hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu, yani ina maana yote tunayoyafanya yanadhibitiwa na walinzi ambao Allah amewaleta juu yetu, wanatuchunga siku zote. Kiraman katibina, Allah anasema waandishi wenye heshima, na hao waandishi Ni malaika Rakibu na Atidu. Malaika hawa wameteremka kutoka mbinguni kuja kukuchunga wewe mwanadamu tangia ile siku uliopata balehe yako au siku uliovunja ungo wako kwa wewe msichana. Sasa basi, Allah anaeleza innal abrara la fi naim, kwa hakika wale watu wema wanaeshughulikia zile amri ambazo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha, watu hawa siku ya Kiyama huko akhera watakuwa katika neema, watakuwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innal fujjara la fi jahim, na kwa hakika wale waovu ambao wapo duniani hawashughuliki na ibada za Allah subhanahu na utii wa yote ambayo Allah ameyaleta na kupitia kwa mtume wake, hawa wote hawa siku ya Kiyama watakuwa katika moto wa Jahannam uitwao Sijini, yaslauha yaumaddini, basi huo moto watauingia siku ya malipo huko akhera. Wama hum anha bighaibin, na wala wao hawatakuwa na mbali nao huo moto, kwa maana daima watakuwa ni wenye kuelemewa. Ndugu yangu, hivi kipindi hiki, enyi watu, kiumbe aitwaye mwanadamu amepitia mapito mengi mpaka tarehe atakayefika mbele Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Amepitia au atapitia mapito mengi mpaka anafika mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa mwanadamu ameanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Mwanadamu ameanzia kwenye ulimwengu wa kiroho. Allah tabaraka wa taala ameanza kuziumba roho huko aliko Allah subhanahu wa taala, ndipo baada ya kuziumba roho akazikusanya, akazieleza roho kwa kuziuliza, alastu birabbikum, enyi roho, mimi sikuwa mola wenu? Roho zikajibu, naam, anta rabbuna khalakana, wewe ndio bwana wetu, ndiye uliyetuumba. Allah tabaraka wa taala akajua kabisa roho zimekiri uwepo wa Allah subhanahu wa taala. Wama hakuhumu indi, hivi je nyinyi roho kwangu haki yenu ni ipi? Roho zikajibu, anabudaka wala nushirika bika shay'a, ni kukuabudia wewe pasi na kukushirikisha na chochote. Allah akatambua roho zimekiri umoja wake, ikawa Allah tabaraka wa taala roho ameziweka hapo mahala katika ulimwengu wa kiroho baada ya miaka na karne nyingi ambazo wala hakuna alozidhibiti kufahamu zilikaa kitambo gani hizi roho huko katika ulimwengu wa kiroho. Lakini Allah tabaraka wa taala roho hizi alielekeza kwamba uwepo wenu hapa ni wa muda tu, mtaondoka hapa muelekee kwenye miili ya viumbe ikiwemo sisi wanadamu. Pito la pili, baada ya Allah kumuumba Adamu kupitia udongo, akajalia kizazi chake kitokane na manii, manii ambayo yatakaa mahala palipotulia kwa muda maalumu, ambapo si mahala pengine, ni katika rahimi, yani tumbo la uzazi. Basi mwanadamu huyu alotokana na udongo akaumbiwa mwanamke aitwaye Mama Hawa kwa jinsi ile ile, ndipo alipowaamrisha kuingiliana, kulipatikana matunda ya kupatikana kiumbe anayetokana na uzao wa kupitia manii ya baba na mama. Baada ya kufanya tendo la ndoa, manii yaliondoka taratibu kuelekea sehemu husika ambayo inaitwa rahimi, kwenye tumbo la kizazi au kwenye mji wa mimba. Subhanallah, hayo manii yalikaa hapo kwenye mji wa mimba kwa muda wa miezi 9, 10, 12 biidhnillah, inategemea na Allah alivyoamua kumkadiria kiumbe huyu atakaa kitambo gani katika tumbo la mama yake. Na hili amethibitisha Allah tabaraka wa taala aliposema katika kumkumbusha mwanadamu, wewe mwanadamu unakuwa mpingaji, unakuwa mpinzani, unafanya ambayo mimi siyataki, unajivunia nini? Chanzo chako unajijua, ulikuwa nani wewe kabla ya leo kwa hapo ulipo? Akasema katika sura Mursalati, anamkumbushia mwanadamu sura ya aya 20 anapomwambia alam nakhluqukum min ma'in mahin, hivi wewe mwanadamu au nyinyi wanadamu hatukukuumbeni kwa maji yaliyo dhalili? Maji yaliyo dhalili hapa ni manii.
Na ni kweli manii akiyabeba mtu akumwagia kwenye kiganja chako utayatupa, unaiona kama ni uchafu. Sasa Allah anakuambia sikukuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na haya maji yaliyodhalili haya, faja'alnahu fi qararin makin, kisha haya maji yalipotoka katika mwili wa baba tukayaweka mahala patulivu, mahala madhubuti, na si pengine kwenye mji wa mimba. Yametoka haya maji kwa mume yakapita katika mirija hadi katika mji wa mimba, yakakaa pale mahala pakatulizana kabisa. Mwanamama akimbie hayamwagiki, acheze hayamwagiki, kila anachokifanya yale maji yametulia, hayana tena kuharibika tu kwa sababu mwanamke alikimbia au alidondoka au alifanya hivi. Yale maji yametulia katika mji wa mimba ila kadari maalum. Tena yalikaa haya maji katika mji wa mimba mpaka muda maalumu ambao Mwenyezi Mungu ameutaka kwa miezi 9 au 10 ile. Fakadarna fa ni'mal qadiruna, basi Mwenyezi Mungu anasema tukakadiria, na sisi ndio wabora wa kukadiria. Kwa maana alikadiria kwamba maji yatakaa katika mji wa mimba kwa miezi 9, na maji haya atatoka mtu ambaye ni mume au mke mwenye kilo kadhaa. Makadirio hayo yote yamefanywa ukiwa katika nini? Mji wa mimba. Ndugu yangu, haya maelezo ndiyo yanayobeba darasa yetu, kwamba wewe kumbuka yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufanyia, huenda utapata hofu ukaweza kumwelekea Mola wako. Hizi sera zote ambazo Mungu amezieleza juu yako, bado hujaamka tu unajizuka na ndugu yangu, zinduka. Tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, nenda kamtumikie Mola wako. Huu ni mwezi wa toba, kaitiki mwitiko wa Allah Tabaraka wa Taala, ulete maghfira. Huu ni mwezi wa maghfira, huu ni mwezi wa toba, huu ni mwezi wa marejeo, ni mwezi wetu Waislamu. Lazima kila mmoja kwa haya aliyozungumza ajihisi kama yamemgusa na wala hayana uongo, ni kweli tupu. Baada ya kukaa haya maji katika mji wa mimba miezi 9, ulizaliwa kuja kwenye uwazi wa hii dunia. Ulizaliwa ukaja katika huu uwazi wa dunia ukiwa mtoto mchanga kabisa, umefika hali ya kuwa huna nguo, upo uchi, hujui utakula nini, hujui utaishi vipi. Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake alijalia kule kuzaliwa kwako, alitengeneza chakula akakiwa katika mwili wa mama, chakula maalumu bora duniani. Dunia hii hakuna chakula bora kushinda maziwa ya mama. Ulinyonyeshwa maziwa ambayo yana protini, yana vitamini, yana kila sababu ya wewe kuhoika, yana ulinzi wa magonjwa kiasi kwamba vimelea havikupata kutokana na nini? Ule ulinzi ulio katika maziwa. Kuna lishe mle, kuna wanga mle, kuna kila kalsiamu, yani kila kitu kija katika maziwa. Ni chakula bora ambacho Allah amekutaka wewe mwanadamu unyonyeshwe miaka 2 iliyokamilika. Kufikia miaka 2 tayari viungo vyako vyote vimekamilika, hakuna kiungo chenye kutetereka, ni viungo madhubuti na viungo imara. Ukalelewa ukiwa hapa duniani kwa kitambo kirefu, lakini yalikuwa maisha mafupi, kuanzia miaka 70 kwa ummati Muhammadi kurudi chini. Mtume alisema aqallu ummati alladhina yablaghuna 70, uchache umma wangu huu mimi ni wachache kabisa watakayefikia miaka 70. Mtume anatabiri anasema umma wangu mimi ni wachache sana watakaofika miaka 70. Atakaye fuzu kuvuka miaka 70 illa ma rahima rabbi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemrehemu. Lakini asilimia kubwa, watu wengi katika watu milioni watakayeishi miaka 70 na kuendelea mbele, inawezekana 100,000 tu, 900,000 hawa wote watakufa kuanzia 70 kurudi chini. Wewe unayejizuka na umri wako huo utafika 70, angalau 63 ya Bwana Mtume utafika? Je, hapo ulipo kwa kimo chako na umri wako huo, kwa miaka yako michache hiyo, hujaona unamzika ambaye mtu ambaye umefanyiwa hitani katika mwaka mmoja? Hujamzika ambaye mmesoma shule moja? Hujamzika ambaye mlizaliwa mwaka mmoja na amekufa kwa muda mchache, kwa umri mchache? Basi nawe kaa ukijua inawezekana kitambo kifu baada ya maisha hayo na umri wako huo ukaondoka. Unaondokaje? Umejiandaa vipi juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maisha yako ya baadaye?
Baada ya hapo duniani kwa muda mchache wa miaka kadhaa utakufa. Baada ya kufa uzikwe kule kabrini.